Na Sadaka Phones TZ na nishakabidhi simu kwa wachezaji tayari.
Sadaka nini ile? Bwana mkampa
Kaka, sitaki maneno mengi. Sitaki maneno mengi, sikiliza. Makolo walitangulia wakajua wamemaliza, kumbe kocha alikosea, Israel Mwenda kuanza Yao Kouassi akaingia gemu akaimaliza. Ni gepu la pointi 5 tuisabieni mabingwa. Alalina shilingi mtoto nyima kolo mtukome mgoli wa Mwamnyeto na Dube mwana mfalme limepigwa pira komesha makolo hamtuwezi.
Aya mfalme.
Zanzibar mlibatisha kuku mwekundu mshenzi.
Hey,
Yanga
Nimbieje?
hujamaliza hapo?
Africans.
Hapo nimedaka mstari.
Hujakandamiza?
Eh?
Nimesikia pale nani wa kocha alikosea kaanza Isla. Alikosea wapi?
Ah, game tu. Game unajua game inaangalia game inamtaka mchezaji, inamtaka mchezaji. Hakukosea, alianza lakini akaona bwana hawezi kuimudu hii game mwanangu. Israel Mwenda njoo upumzike kidogo, asante. So wenyewe tumekubali kwa kazi aliyofanya, akaingia kwa sikaja kumaliza game.
Ile moment ta mbili dakika ya 9.
Nilipagawa wallahi, hii simu hii nilikuwa sijui nimeweka wapi. Namtafuta goli kumbe yupo pembeni. Namtafuta Baraka goli kwa wapi? Goli nambia mimi.
Mimi nilikuwa nimeshuka hivi, mimi umeelewa
Machozi yabubujika bila kujua.
Ah, kumbe ulitoa machozi.
Kaka nachungulia ule ubao kule hii.
mapema babangu.
Naona mbona 2 dakika 8 nikasema oh, aziwi 5 hapa.
Mbili. Mpanzu anakuja aula na nani yule nani Loemba.
Yaani ni kama umeliona gorofa la Burj Khalifa liko da.
Hii. Alafu sasa unajua shida inapokujaje? Ah, mbona wanakuja nikasema la haula. Pale ndio tukaanza makelele. Kocha! Kocha! Wa kocha! Nashukuru akaelewa kipindi cha pili. Akaambia mwanaume ngiwa jeshi.
Yao yao. Otoro.
Ulikuwa wapi? Wakati tunateseka kipindi cha kwanza ya Kwasi, dakika zingeendelea mnyama alikuwa anakufa.
Mwalimu huyu
Hapo nimesikia kwenye mashairi yako umezungumzia goli la Bakari Mwamnyeto pamoja na Dube.
Ni maana nimekwambiaje?
Chama lile vipi?
Halali na shilingi mtoto.
La Chama.
Sikilize basi. Wewe umetaka goli la nani? Mbona ueleweki Saded? Si umeanza goli la Mwamnyeto ambao umekimbia kwa Chama.
anasemaje?
Nimesema nimesikia kwenye mashairi yako.
Simuelewi unajua Saded.
Mbona kama
Ah, unataka la Chama. Ndio maana nakwambiaje?
Nimesema la Chama vipi?
Ndio umakini tena tumekosa umakini, Mpanzu anachopu. Ah, Chama anabetuka vile nikasema mama yangu, huyu mzee leo itakuwaje hawa wataanza kutuambia nini?
Na sio kufunga tu, nikafunga kwa manjonjo.
Ah, manjonjo afu kajirukia rukia ndo basi tena ikiwa bahati. Mzee karuka ruka.
Karukaruka tu.
Pale kaumia nyonga nadhani.
Akabahatisha ka?
Ndo hii ndo Simba unaoijua wewe, ndo hii.
kandi hapo ndo Simba ile
Lakini
Ndo Simba yenyewe.
pale.
boli vipi kiujumla, namna ambavyo imechezwa, mmechezeshwa na refa mgeni, watu wameenjoy sana leo.
Ndo tunataka vitu kama hivi. Tunataka vitu kama hivi.
Kila mtu anasema tumefungwa kihalali.
Nani kafungua? Ah, kila mtu afungua kihalali mechi ya leo.
Yale magoli yale.
Vizuri vizuri. Lakini nashukuru Mungu.
Au unaonaje?
Mwalimu angepiga hesabu zake vizuri. Angepiga hesabu zake kidogo tu. Kolo leo alikuwa inna lillahi wa inna
Mwalimu anatuchelewesha kwa nini?
Godi akifly namjua.
ilaihi rajiun.
Sura yake kuna namna nikiangalia inakuwa ina ndita moja hivi.
Mpe maiki ana jambo la kusema.
Godi, bwana sogea mbele.
Mimi nakwambia ukweli, wallahi lazimu mwalimu anatuchelewesha.
Ni mwalimu gani tena?
Anatuchelewesha sana Pedro Gonçalves.
Mwalimu Selemani ha?
Amnioni? Pedro Gonçalves anatuchelewesha, wallahi anatuchelewesha. Ukweli wa mpira unaonekana wazi.
Kivipi anawachelewesha?
Shekhe, plani aliyokuwa nayo mwalimu Zanzibar ilikuwa ni good plan ya kwanza kabisa tulioanza nayo ya mchezo, ambayo yao Shadrack Kisaka Boka Medei Medei pale Ibrahim Bacca na Bakari Nondo, superb kabisa. Midfield yake alikuwa anacheza Mohamed Damaro. Hizi mechi mbili hizi, kama mwalimu angetuliza ubongo wake vizuri, akachanga karata zake vizuri, Simba alikuwa hizi game anakufa si kuanzia goli moja kwenda mbele, yani mbili tatu, angekuwa na hesabu tu anafunga na enjoy, kwa sababu Pacome yuko fiti, yule mtoto Okelo yuko fiti, anacheza vizuri, una Duke Abuya yuko fiti, Zanzibar kule alikuwa na Mudasiri yuko fiti vibaya mno. Mwalimu alikuwa na enjoy kila moment ambayo alitakiwa afanye. Kule Zanzibar katuangusha. Timu inacheza vizuri kwenye ukuta, kaenda kufanya sabu, yani sabu ambayo haina hata ulazima.
Lakini simepata matokeo.
Au usiniambie lakini matokeo yako wapi?
Simepata magoli mawili.
Mechi ile kule tumefungwa, hii hapa tumetoa sare. Yaani hapa tunashukuru kwa sababu sisi tumetoka nyuma goli mbili ujue. Kwenye dabi ya Kariakoo ukishatanguliwa goli hizi kuchomoa ni yalau yalau, Mtume Muhammad isaidie.
Ndio.
Yaani hapo dua zinaongezeka, hata kama ulikuwa umeenda kwa mganga waganga milioni, lakini hapo lazima Mola wako mkumbuke. Dabi ukitanguliwa goli hizi, sasa mwalimu kule Zanzibar ushajua kwamba nilifanya sabu ya Israel. Israel akamaliza akawa na mchezo mbaya. Israel kumbuka, sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, Hakuwa na wakati mzuri, yani kamaliza dabi vibaya ya mwisho.